Kwetu kabisa. Wewe mwenyewe nadhani umeona game ya kwetu. Game tumeshinda dakika 15. Dakika 15 goli mbili tumeshinda. Umeelewa vizuri. Game ya kwetu ni game kwa tunaishinda. Sielewi wachezaji wa Simba wamepatwa na nini. Sielewi baada ya dakika 20 na kuendelea tempo imeshuka, ile morale ya ushambuliaji imeshuka. Umeelewa? Sielewi amepatwa na nini. Kipindi cha pili Yanga walivyoingia katika mapumziko, kwa sababu Yanga hawajabadilisha nguo katika vyumba vya kubadilisha nguo, wamekodi nyumba nje kule. Baada ya kwenda kwa wameenda kuchukua dawa, wamekuja kunyunyizia kwenye uwanja, hata sielewi wameingia na nini. Hili ilikuwa game yetu muhimu ya kushinda, kwa sababu tungeshinda hii game Simba tungeweza kupambania ubingwa wetu wa ligi kuu, kwa sababu ili tuchukue ubingwa tungemfunga Yanga, tungepishana bado pointi 2. Tungetafuta mechi moja, lakini bado mzigo umebaki vile vile pointi 5. Lakini hatuwezi kukata tamaa, ubingwa bado upo kwa sababu ligi bado inaendelea. Na mechi ngumu Yanga bado anazo. Ana mechi na Azam. Sisi tumemshindwa Azam, tutaongea na Azam wafunge Yanga. Mimi tutajua cha kufanya tunachoweza sisi na Azam. Yanga atafungwa na Azam, Yanga atafungwa na Chobwedo. Nakwambia sisi ubingwa. Sisi hawa sisi tumeshindwa. Nisikilize. Anaomzuia Yanga sio Simba na anaomzuia Simba sio Yanga. Narudia, anaomzuia Yanga sio Simba na anaomzuia Simba sio Yanga. Yanga hajapoteza pointi kwa Simba wala Simba hajapoteza pointi kwa Yanga. Ila zipo timu za kupoteza pointi zipo. Sawa, tumeshindwa sisi, tumeshindwa kuchukua pointi 3, lakini tunajua Yanga atapoteza wapi pointi. Narudia hii kauli, aliopoteza, yani alomshusha Yanga kwenye ligi kupoteza pointi sio Simba, na wala alompoteza Simba sio Yanga. Umeelewa vizuri? Kwa mimi naamini sisi tunaenda kuchukua ubingwa. Chobwedo, tunakuomba Chobwedo chini ya miguu yako. Chobwedo chini ya miguu yako tufungie Yanga. Azam chini ya miguu yako tufungie Yanga. Tunataka ubingwa wa ligi kuu sisi. Tunahitaji ubingwa wa ligi kuu. Mashabiki wa Simba tumetumia gharama, tumetoa elfu hamsini hamsini, tumeingia uwanjani. Umeelewa vizuri? Kuna watu wamelipia, watu wametoa hela kuja kuangalia hii game. Lakini tunakuja kupoteza pointi kila tunakuja kupoteza pointi kila slice, tumeumia. Tumeumia sana. Tumeumia sana ndugu yangu.
Wapi mnyama alifeli kupata alama 3 leo? Mlitamba sana.
Tempo tu imeshuka uwanjani, tempo imeshuka uwanjani. Siwezi kulaumu chochote lakini tempo imeshuka. Siwezi kujua wachezaji ni binadamu. Tempo gani wamekutana nayo kushuka uwanjani? Yanga wamekuja na morali gani? Siwezi kuzungumza, yani siwezi kuwasemea moyoni mwao. Mioyo imetuuma sisi. Mashabiki wa Simba Sports, mioyo imetuuma, tumekosa pointi 3 muhimu. Uwanja ulikuwa wa kwetu, mechi ilikuwa kwetu, game ya kwetu sisi tulikuwa tuvune alama 3. Yeah.
Mbio za ubingwa sasa vipi? Maliza na hilo.
Ubingwa upo. Mimi nakwambia Ngwale, ubingwa bado upo kwa Simba, bado upo ubingwa. Ubingwa bado upo. Simba bado anaenda kuchukua ubingwa na kuahidi iko kitu. Simba bingwa. Yeah.